Mwangu, na nalipokwisha kukila tumboni, tumbo langu likatiwa uchungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yohana alipokubali wito, lakini kuna uchungu unaanza. Alikubali wito, ndo maana akakila, aliukubali wito, lakini kuna jambo lingine nakuja, anasema ndani yake kukawa, ndani ya tumbo, anasema kwamba kikawa kichungu, wakati kwenye kinywa kimekuwa kitamu, kikawa kichungu. Ni nini kinachoendelea baada ya kukubali wito? Kuna kitu kinaitwa vita, kwa sababu shetani apendi mtu mahala panapoitwa damu, panapotajwa damu ya Yesu Kristo. Maana yake hapo ndipo penye uzima penyewe, hapo ndipo penye uhai penyewe. Kwa hiyo lazima yoyote ambapo atakapokuwa amekila kile kitabu, amekubali sauti ya Kristo ambayo ilikuwa ikipigwa toka mwanzo, ikipigwa mbiu kwamba watoke watu kwenye utumwa, ikipigwa mbiu toka kina Yohana Mbatizaji wakizungumza habari ya toba, toka Yesu alipokuwa duniani alizungumza habari ya kusamehewa dhambi. Ile sauti baada ya mtu mmoja kuikubali inakuwa na raza. Kwa sababu gani? Kuna mizigo ndani yake anatuliwa anapokuwa amepatanishwa na Kristo tu kwa mara ya kwanza. Nini kinatokea? Kuna kitu kinatokea kwamba anakuwa huru. I'm free. Sikia sasa, kwa nini mtu anapokuwa free lazima kuna ladha ya ile neno? Lazima kuna ladha ya ile neno. Kwa nini mtu akazungumza akasema wanataja magari na farasi, mimi nitalitaja jina lake Bwana. Wanataja magari na mafarasi, mimi nitali. Ameona nini? Ladha ni tamu anapokuwa akitaja, linampigania. Kwa hiyo huwezi kuweza kumsaidia mwingine kama wewe haujalila lile neno ukaliona lina nguvu gani, linaleta matokeo gani. Lazima kwanza usimpe mtu asali kabla wewe hujaionja. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa lazima mtu wa Mungu uwaze sana kwa hii habari. Lazima unapokuwa umelila, ndani yako kunatokea uchungu, shetani anaanza, anainuka. Anainuka kujaribu kupiga vita katika maisha yako. Sasa kitabu cha Ufunuo 12, lakini kuna agizo na kuna ahadi ya kushinda. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, na kwa neno la ushuhuda wao, na kwa neno la ushuhuda wao. Kuna nguvu hata kama shetani atajaribu kuleta vita chungu tumboni, utapitia vita. Bwana saidie sana. Yohana hapa tunaona watakatifu, tunaona wanapitia vita baada ya kulila linakuwa na testi, wanakuwa na nguvu ya kuendelea. Manake wanapoitaja damu ya Yesu wanatangaza kusamehewa dhambi kwa watu. Kuna shetani anainuka, apendi mahala panapotajwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu imejaa nguvu ya kuweza kumtoa mtu kifungoni. Anachukia mno ukizungumzia damu ya Yesu, anachukia. Ndo maana ndo kile kilichotusaidia sisi mpaka leo tunafaa, ndo damu iliyolipa, kwa sababu mpaka leo Mungu anasema sifurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Kwa hiyo huwa ninaendelea kushangaa sana mtu ninapozidi kumwangalia na amepewa nafasi hii, anazidi kuziaki habari ya toba, anazidi kulitupilia mbali fundisho la yeye kumsaidia kumvuta katika neema, kumvuta katika maji, kumtoa katika jangwa, bado anaendelea kuwaza mabaya juu yake. Anasema ole wao wawazao mabaya vitandani mwao, kwa kuwa yako juu ya uwezo wao. Bwana atusaidie sana. Maanake wakiamua lolote wanaweza kulifanya. Bwana majeshi anasema ole wao. Unawaza nini kitandani mwako usiku na mchana? Unapokuwa umetulia, unawaza kumwibia mtu, unawaza matusi, unawaza kumharibu binti wa mtu, unawaza kula rushwa, unawaza kufanya ukatili.